Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mkuu Kassim Majaliwa amewasilisha bajeti yake bungeni Dodoma. Bajeti ya ofisi yake ikabainisha faida za ufanisi katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo na uboreshaji wa huduma za jamii unaofanywa na serikali ya awamu ya tano.
Ofisi ya Waziri Mkuu tunayo kurugenzi inafanya kazi ya uwezeshaji kiuchumi, na sasa hivi tunaendesha miradi ya wananchi kwenye vikundi mbalimbali kwa ngazi ya vijiji, lakini pia ngazi ya wilaya, na tunahakikisha tunawapa ujuzi vijana wote ambao wamemaliza vyuo na wasiomaliza vyuo, kila mmoja kwenye sekta ambayo anaitumikia, ili kumpa ujuzi huo aweze kujiwezesha kupata uchumi wakati wote anapoendelea na shughuli zake. Lakini pia tunaimarisha mfuko wa taifa wa maendeleo ya vijana, ambao pia vijana hao tumewaweka kwenye malengo na tumeratibu utaratibu wao. Kupitia kitabu changu wanaweza kupata ufafanuzi zaidi. Tuna mfuko wa maendeleo ya jamii TASAF unaoratibiwa na ofisi ya Rais, umeendelea kutoa huduma zake na maboresho, na awamu ya pili yameshafika na tumeanza, na awamu hiyo ilizinduliwa rasmi na Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo kupitia mwaka huu wa bajeti huduma hizo zitaanza kutolewa tena.
Mwaka 2020 ni mwaka wa uchaguzi. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa anaviasa vyama vya siasa kuendesha siasa zenye staha.
Za kistaarabu zenye lengo la kuwaunganisha Watanzania na sio kuwatenganisha. Hakuna kiongozi aliyewahi kupata sifa nzuri kwa kuwa chanzo cha mifarakano. Hivyo basi tudumishe utulivu, amani, mshikamano pamoja na ustaarabu wetu kwa Kitanzania katika kipindi chote cha kampeni za uchaguzi mkuu, ili kulifanya taifa letu kuendelea kuwa kisiwa cha amani na mfano wa kuigwa barani Afrika na duniani kote kwa ujumla.
Katika hotuba hiyo inayohusu mapitio na mwelekeo wa kazi za serikali na makadirio ya mapato na matumizi ya fedha za ofisi ya Waziri Mkuu na ofisi ya Bunge kwa mwaka 2020-2021, ofisi ya Waziri Mkuu imeomba kutengewa zaidi ya shilingi bilioni 312. TBC Aridhio, bado tunaendelea kukupasha kwa kina yale ambayo yamejitokeza katika ulimwengu wa habari usiku huu, na nikufahamishe tu niko na mgeni wangu ambaye nitazungumza naye kwa kina hapo baadaye, ndugu Bravious Kahyoza, mchambuzi wa masuala ya siasa, vile vile masuala yahusuyo uchumi na diplomasia. Kubwa hapa tutazungumza kuhusu kuwasilishwa kwa bajeti ya ofisi ya Waziri Mkuu bungeni huko Dodoma. Yote hayo yamefanyika siku hii ya leo, na tuendelee kuangazia ripoti mbalimbali. Sasa tunaangalia idadi ya watu walioambukizwa virusi vya korona vinavyosababisha homa kali ya mapafu imeongezeka na kufikia 20. Taarifa iliyotolewa na waziri mwenye dhamana ya afya Ummy Mwalimu imesema raia mmoja wa Marekani amebainika kuwa na virusi hivyo. Aidha, watu wawili waliokuwa na virusi hivyo wamethibitika kupona. Naam, bado tunaendelea kuangazia ripoti mbalimbali katika TBC Aridhio usiku huu, na sasa tugeukie ripoti nyingine isema madereva wa daladala ambazo zinafanya safari zake katika jiji la Dar es Salaam wameonekana kusalimu amri ya serikali ya kupakia abiria kwa idadi ya viti vilivyomo katika gari husika. Pamoja na hili, baadhi ya madereva wamesikika wakinung'unika ugumu wanaopata kufikia hesabu walizopangiwa na waajiri wao, kama ambavyo mwandishi wetu Ngarayai Ole Kimosa amepita kuyafahamu yote hayo.
Nipo katika kituo cha daladala Mbezi Mwisho jijini Dar es Salaam nikitaka kujua hali ya usafiri ikoje baada ya agizo la kupakia abiria kulingana na idadi ya siti zilizopo katika basi hilo ili kuweza kuepukana na maambukizi ya virusi vya korona.
Mfano kuanzia hapa, kuanzia saa 3 niko hapa. Usafiri hakuna, magari yanakuja moja, ikija hivyo watu wanagombania kama hivyo.
Hali ya usafiri imekuwa ngumu sana, na sababu yake level city ya kwanza. Pili, magari yanakatisha ruti. Kwa mfano gari linalokwenda Makumbusho utasikia mwisho kama Kimara. Kwa hiyo abiria tunawajibika kulipa nauli zaidi.
Kuelewa tunaelewa, lakini kwa sababu magari sio mengi, kwa hiyo kama inawezekana kuna wafanyabiashara wengine wenye magari waongeze.
Vipi kuhusu suala la kufikia hesabu walizopangiwa na waajiri wao?
Trip 7 kwa 14 wenyewe tunasema ni 240,000. 240,000 kwa shilingi 20,000 20, mafuta tunatumia 130,000. Bado hapo itakuwa haijapatikana chochote kitu. Kwa hiyo ni sisi wenyewe kukaa kuzungumza na matajiri wetu, na matajiri pia wajue wakati huu kidogo umepita ni mgumu.
Tuna changamoto hizi za maradhi kama hivi corona.
Hili agizo sio baya kwa sababu kwa usalama wa raia tunawabeba sio baya, ila ubaya unakuja sisi katika kazi. Mabosi waelewa sana, kwa sababu kuna mabosi wengine unaweza kumwambia hivi, lakini ikafika jioni mkagombana kwenye mahesabu nataka kupeleka.
Lazaro Mambo sasa ni kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam, na hapa anatoa msimamo na maelekezo ya jeshi hilo.
Kwa hiyo mtu anayetafuta pato kwa gharama hata ya Watanzania kufa kupitia kuenea kwa virusi hivyo hatofautiani kabisa na yule anayechukua SMG kwenda kutaka kufanya uporaji. Kwa hiyo niwaonye, tutachukua hatua kali na hakuna mtu tutakayemfumbia macho atakayeendelea kukaidi hilo. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kulijua hilo alieleza pia kwamba mabasi haya yatafanya kazi mpaka abiria watakapoisha. Yaani mtu asiseme kwamba kwa kuwa ni level city basi nitalala ofisini. Mabasi hayo yataendelea kuoperate masaa yote hata 24.
Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Ngarayai Ole Kimosa, TBC Aridhio.
Asante Ngarai Ole Kimosa kutoka jijini Dar es Salaam. Na tuangalie sasa ripoti nyingine kuhusu ndugu yetu Marine Hassan Marine. Mwili wa aliyekuwa lejendari wa habari hapa nchini Marine Hassan Marine tayari umewasili huko Zanzibar tayari kwa mazishi hapo kesho. Viongozi mbalimbali wa serikali wakiongozwa na Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe pamoja na ndugu na jamaa wa familia ya marehemu Marine wamekuwa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Abeid Amani Karume kupokea mwili huo. Mkurugenzi mkuu wa shirika la utangazaji Tanzania Dr. Ayubu Rioba amesema kifo cha Marine ni pigo kwa TBC.
Ni kwa mshtuko mkubwa kwa sababu Marine alikuwa mtu mwenye afya, sio kwamba alikuwa anaumwa kiasi cha kutuacha katika hali iliyotupata leo. Tumeshtuka sana, ndio maana kwa kweli imebidi tuache bunge kila kitu tuje tumsindikize marehemu hapa. Ni pigo kubwa sana kwa tasnia ya habari nchini, kwa sababu Marine hakuwa mwandishi tu wa kawaida au mtangazaji wa kawaida, alikuwa moja ya nyota ambazo zimeifanya TBC leo ionekane TBC. Mchango wake ni mkubwa sana.
Mkurugenzi mkuu wa shirika la utangazaji Tanzania TBC Dr. Ayubu Rioba amesema kifo cha Marine ni pigo kubwa kwa shirika la utangazaji Tanzania TBC.
Wenzake, lakini yote ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu.
Kaka mkubwa wa marehemu Mahmud Ibrahim Mzee amesema mwili wa Marine Hassan Marine unatarajiwa kuzikwa hapo kesho katika makaburi ya Mwanakwerekwe huko mjini Unguja, Zanzibar.
Tunamtoa hapa tunampeleka Kibweni, kutoka Kibweni kesho asubuhi tunampeleka Mwanakwerekwe.
Na mtazamaji wa TBC Aridhio, hivyo ndivyo ambavyo umeshuhudia kuwasili kwa mwili huo wa Marine Hassan Marine huko nyumbani kwao Mwanakwerekwe, Unguja, Zanzibar. Na hapa bado tunaendelea kuangazia ripoti mbalimbali za waandishi wetu. Wakati baadhi ya watu wakichukulia Aprili Mosi kama siku ya wajinga na kutumia siku hiyo kufanya utani, mizaha na hata wakati mwingine kuzusha yasiyo ya kweli, wengine wanahadharisha mambo hayo yafanyike kwa kiasi na sio kupitiliza na kuepusha madhara katika jamii. Mwandishi wetu Gervas Mwatebela yeye amefuatilia haya kwa undani zaidi.
Aprili Mosi, siku maarufu ijulikanayo kama siku ya wajinga, ambayo chimbuko lake linatajwa kuanzia nchini Ufaransa mwaka 1582 na kuendelezwa na Uingereza. Wajuzi wa mambo wananena kuwa siku hii ilianza kama mzaha kwa watu kutaniana kwa minajili ya kuleta furaha miongoni mwa jamii, kwa lugha rahisi, utani usioleta madhara, yani harmless jokes. Kama historia inavyoonyesha, huu si utamaduni wa Afrika, lakini kama zilivyo tamaduni nyingine kutoka nchi za Magharibi, utamaduni huu pia umepenya dunia nzima, Afrika ikiwa miongoni mwake. Je, nini mtazamo wa Tanzania?
Siku ya wajinga inaathiri sana kisaikolojia na mpaka kiutendaji, sababu mtu anaweza akapokea taarifa ambazo sizo kabisa. Kwa mfano kama mimi wakati natoka, kuna jamaa wangu nikutana naye kapanda pikipiki anaenda Goba, kapigiwa kwamba kuna simu yenu fundi umeme, kapigiwa kwamba kuna kazi ibidi wakafanya, afa anafika kule Anafika mtu amkuta, namuuliza uko wapi, anambia ah, bang niko nyumbani. Ah, sasa mnaambia kuna kazi, kwa leo juu tarehe ngapi? Basi akabaki anacheka tu, kabidi arudi nyumbani.
Unaweza ukamdanganya mtu kwamba yani leo ameambiwa asiende kazini, alafu akakuta kazi ipo, akafika kule akakuta yani kazi kibarua ndio hivyo kimeota nyasi.
Hili jambo kama ingekuwa kuna uwezekano, serikali ingeingilia kati. Kama ingekuwa inaruhusiwa, basi tungepiga marufuku hili jambo.
Viongozi wa dini nao wanasema swala la utani halikubaliki katika masuala ya imani.
Kwa hiyo chochote ambacho ni si cha kweli, asili yake ni mwovu. Tunapoongea mwovu kwetu sisi, maana yake shetani. Sasa kama mtu wa Mungu, kwa nini umsaidie shetani kazi yake?
Kwa hiyo kiimani utakuta kwamba sisi hatutakiwi kusema maneno ya kumpotosha mtu bila ya kujali kwamba wanavyosema watu siku ya wajinga. Kwanza hakuna siku ya wajinga duniani, kwa sababu watu wanatakiwa waelimishwe.
Je, siku ya wajinga inatambulikaje kisheria?
Sikukuu kwanza katika sheria ya Tanzania haitambuliki kwenye sheria kwamba ni moja kati ya holiday ambazo zinajulikana, kwa sababu Tanzania tuna sheria yetu ambayo inatambua holidays. Hii sikukuu haitambuliki. Kwa hiyo kwa Tanzania kama ikitokea umemtania mtu akapata madhara siku kama ya leo, uweze kutumia kama kinga mahakamani kuweza kujinasua kwenye shitaka ambayo limepelekwa dhidi yako mahakamani.
Mwenye macho haambiwi tizama na mwenye masikio haambiwi sikia. Gervas Mwatebela, TBC.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.